Tulikuwa tunataka watu wa serikali watangulie kwanza. Ati nasikia mnaambia Sifuna afanye nini? Akae chini apangwe na wazee. Sasa Mudavadi ni mzee mgani atatupanga? Nini ameachieve kwa hii Kenya? Apart from ile kitu yenye aliappointiwa akaambiwa kuja ukae vice president kwa miezi 3 alafu songe. So mkianza kutuambia ati Mudavadi ndiye anapeana advice, afadhali tuende kwa Uhuru basi. Juu yeye at least alijaribu akakalia hiyo kiti. Huyo ndio mtu tunaweza kusema atupee advice. Kuanzia kwa Atwoli anakuanga confused. Huyu hata niliona alienda huko kujaribu kuongea kwa matanga akaambiwa bwana kama utaongea Sifuna hapa wewe toka tu. Sasa nashindwa ni Waluya wagani mnaongelelea wenye inafaa. Mkituambia Sifuna saa hii arudi nyuma, atarudi nyuma aje? Saa hii ndio wakati. Na mnakumbuka Obama alikuwa senator, Sifuna ni nini? Alafu kenye kimebaki ni nini? President. Sasa nyinyi mkianza kutuambia tutulie kwanza apangwe, anapangwa na nani? Saa hii Sifuna ashajipanga. Na kama hujaangalia 10 point agenda, enda pale kwanza kwa hiyo Linda Mwananchi, uscan hiyo kitu usome. Ukishasoma utuambie Ruto amefanya nini na nini. Alafu kuje hapa kama ni kesho ukuje tuambie alifanya hivi na hivi. Lakini kutuambia ati Sifuna arudi nyuma, saa hii hata sio yeye anarudi nyuma, ni sisi tunasukuma. Unaona yenye mnamwambia kae kwanza atulie kwanza, Ruto amalize yake. Hakuna kitu Ruto anamaliza. Hata saa hii ni kama tumemsamea tu amalizie hiyo kitu yenye anataka kumalizia, lakini saa hii Sifuna mahali huko kitu tunakuambia saa hii si ati ni wewe unataka, ni sisi tunataka. Juu najua tuliita Matiang'i, lakini Matiang'i ni kama pia aliogopa hawa watu, lakini saa hii hiyo kichwa uko nayo, kama unatafuta watu wa kulinda, sisi tuko na saa hii Waluya tumeamua hatutaki kusikia kitu yoyote. Hata Natembeya alishasema hapa kama yeye ndiye ameamua huyo ndiye ataenda. Juu yeye saa hii umeona yeye anajaribu kuweka Waluya pamoja, na yeye pia huku najua wanamnyemelea, walikuwa wanamnyemelea wakijua hakuna mtu, lakini wakati Sifuna amekuja, hata unasikia hiyo position nyingine tukiongelelea saa hii mambo ni Sifuna, hata ametudelayisha sana hii mambo. Mmesema tungojee Ramadhani, sawa, lakini tunaona ni kama yani kuna kitu haiendelei vizuri. Saa hii akituambia tutulie kwanza, tungojee Ramadhani iishe kwanza, tunaona ni kama ametuweka sana. Lakini ile kitu yenye iko saa hii Kenya hii, ukiwa Mluya ni kusubscribe. Ukiulizwa tu wewe ni nani, wewe ni Sifuna. Wacha hata kufikiria na usijue anaenda kufanya nini. Hata yeye mwenyewe hajatuambia anataka upresident. Saa hii tumemwambia hata wachana na Jalango. Jalango sio kitu. Hii mambo ya Nairobi ameshinda saa hii. Yeye ni national leader saa hii. Mambo ya kwanza kusema sijui senate, hii ni kitu ingine ndogo kabisa. So msianze kumsumbua mkimwambia atakae chini, akae chini afanye nini? Juu akikaa chini hakuna kiti yote saa hii. Saa hii ameshinda. Saa hii mali yako, saa hii inafaa sasa Ruto ndiye anamtafuta, sio yeye hata kutafuta Ruto. Ruto ndiye inafaa mtafute amwambie, lakini kuniambia Mudavadi ndiye ametuma kuongea na nini? Saa hii mtu anaongea na ile klasi yake yenye anaona. Saa hii unajua ile meza yenye Sifuna anakaa ndio ni saa hii Ruto anakaa. Hivyo ndio vile inafaa kuwe. Lakini kwanza kutuambia kwenda Mudavadi, Mudavadi ni nani? Mudavadi saa hii ni kaa puppet. Na Mudavadi pia ni ile vile ameona kijana yake pia amejitokeza. Anasema anataka Westland. Kijana yake mwambie kwanza, kijana yake ndio inafaa ambiwe atulie, sio Sifuna. Sifuna saa hii amepita hiyo vitu yenye mnamwambia. Na tafadhali kama we ni Mluya na bado unasema sisi kama Waluya, sisi kama Waluya, na unaongea kitu iko opposite, unasema ati wacha tu back Ruto, na wewe unasema sisi kama Waluya. Tafadhali hiyo term itoke kwa mdomo kabisa, na saa hii usubscribe Sifuna, Sifuna. Hata kama uko na mtoto mwenye unajua ashashika ID. Na hiyo story ingine yote mnakuja mnapatia mzee kitu yenye iko blank, mnamwambia asome Oburu. Saa hii hata Oburu mmemchanganya, mnampatia kitu iko blank asome. Alafu mnamwambia 10 boy na agenda, hata anaona hawezi akadanganya, anasema hiyo ingine president atadanganya ile kitu yenye amezoea. So saa hii president mwenye tuko naye ni Sifuna. Aende, kama mnasema ataanguka, wacha aende. Akianguka sawa, tutadili na yeye 2032. Na nimemaliza.